Zama tulizo nazo ni zama ngumu sana katika kufanya ibada, ni zama ngumu sana katika kuishi na Qur'ani, lakini kuna uwepesi ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama ameuelezea alipokuwa anazungumza na maswahaba zake. Alisema, innakum, nyinyi maswahaba zangu, fi zamani, muko katika zama, man taraka minkum ushura ma umira bihi, atakayeacha katika nyinyi maswahaba akaacha ushur ya yale aliyoamrishwa. Tuseme ushur ni moja katika 10, akaacha kaamrishwa 10, ikawa moja tu hakulifanya, kayafanya mambo 9. Wakati wa maswahaba Mtume anasema nyinyi muko katika zama bora, muko katika zama zenye kheri, muko katika zama ambazo watu wake wanaipenda dini. Kwa hivyo katika zama zenu nyinyi, mtu akiamrishwa 10 akashindwa kutekeleza moja tu kati ya yale 10 aliyoamrishwa, Mtume anasema mtu huyo halaka, ameangamia. Katika zama za Bwana Mtume akiamrishwa mtu kufanya mambo 10 akafanya 9 akashindwa kufanya moja tu, Mtume anasema huyo mtu halaka. Lakini thumma yaati zamanun, huko tunakokwenda zitakuja zama, man amila minhum, atakayefanya amali katika wao, biushuri ma umira bihi, katika yale 10 aliyoamrishwa akafanya moja tu, naja, ataokoka. Sasa hizi zama tulizo nazo sisi ndiyo hizo zama ngumu, machafu yote yako huru, machafu yote hakuna wa kuyakemea, wanaotembea uchi wako huru. Kama unabisha waulize bodaboda, watakufahamisha kwamba uko nje dunia haiko sawasawa. Kuna watu wanafanya machafu hayasemeki, lakini nani anasema kuhusu machafu hayo? Maasi yako katika kila uchochoro. Sasa zama hizi Mtume anasema umeamrishwa kufanya 10, ikiwa utaweza kulifanya moja katika zama hizi, Mtume anasema utakuwa umeokoka, kwa sababu hizi zama ni ngumu. Kwa hivyo tujitahidi Waislamu, angalau katika hayo 10 tupate hilo moja ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametutaka tuishi nalo katika hizi zama ngumu. Hizi ni zama za hatari. Tayib, tukiendelea, Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah anaendelea kusema ala, zindukeni, zindukeni Waislamu, innahum, hao wanafiki, yathnuna sudurahum, wanaficha mambo katika vifua vyao, liyastakhfu minhu, ili wasijulikane na Mwenyezi Mungu yale ambayo wanakusudia kuyafanya. Katika tafsiri anasema Ibn Abbasi, nazalati fil Akhnas ibn Shariq, aya hii iliteremshwa au iliteremka kwa huyu Akhnasi ambaye ni mnafiki. Kana yujalisu Rasulallah, alikuwa anakaa pamoja na Bwana Mtume, alafu wayahalifu annahu la yuhibbuhu, anaapa kwamba yeye anampenda Bwana Mtume, lakini wayudhmiru khilafa ma yudhihiru, ndani ya moyo wake anadhamiria mengine kabisa kinyume na yale anayoyadhihirisha kwa Bwana Mtume. Imamu al-Qurtubi Anasema akhbara, Mwenyezi Mungu anatoa taarifa an muadati almushrikina linnabii, kuhusu uadui wa washirikina kwa bwana mtume, walmu'minina, wayadhunnuna, wenyewe wanafiki na makafiri wanadhania, annahu takhfa ala Allahi ahwaluhum, kwamba hali zao na mipango yao itafichika kwa Mwenyezi Mungu. Walmaana, na maana ya aya, annahum yatuuna sudurahum ala adawati nabii walmu'minun, wanaficha katika vifua vyao uadui wa kumfanyia bwana mtume na waumini. Yuriduna bidhalika an yastakhifu min Allah, wanakusudia kwamba wafiche ili Mwenyezi Mungu asijue, hata la yaftadhiha amruhum, ili hali yao isije ikafedheheka na kujulikana. Sasa Mungu ndiyo anawambia, ala, zindukeni, hina yastathnuna thiyabahum, ule wakati wanapojifunika maguo yao wakaona kwamba wako siri, wakanong'ona huko ndani, ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, Mwenyezi Mungu anajua yale yote wanayoyasema kwa siri na yale yote wanayoyasema kwa dhahiri, yale yote wanayoyafanya kwa siri na yale yote wanayoyafanya kwa dhahiri. Katika aya hii wanawazuoni wetu watukufu wanasema kama kuna aya inayotisha na kuhofisha miongoni mwao ni aya hii ambayo mahala popote utakapokuwa, lolote utakalolidhamiria, mipango yoyote utakayokuwa unaifanya, Allah tabaraka wa taala anaijua, na Allah tabaraka wa taala atakulipa kwa ile dhamira yako, hakulipi kwa kile kinachodhihirishwa na matendo yako. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika, hata kama utakuwa peke yako, wala akthar, hata kama mtakuwa 1000, illa huwa maahum, isipokuwa Allah yuko pamoja nao, aina makanu, popote pale watu watakapokuwa. Kwa hivyo usingoje jua kuzama ukenda kutekeleza ahadi yako ya mishemishe, ukadhani kwa kuzama jua kwamba wewe Mungu atakuwa hakuoni. Usifikirie kwa kungoja Ramadhani imalize ndiyo ukakutane na huyo unayejidanganya kumwita mpenzi wako, ukadhani nje ya Ramadhani Mungu yuko likizo. Mungu anakuona aina makanu, popote watu watakapokuwa. Kwa hivyo kama unakwenda kulewa, elewa unachukua gilasi yako ya ulevi mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama unakwenda kuzini, unapotoa nguo zako, elewa unatoa nguo zako mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama unaongeza sifuri, elewa unaongeza sifuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ujue lolote utakalolifanya unalifanya katika hadhara na ilmu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili uwe salama, ishi vile alivyotaka Allah uishi. Ishi vile alivyotaka Allah kuishi. Allah ametakaje? Amekutaka umuogope yeye Allah kila mahala utakapokuwapo. Ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Mungu mahala popote ulipo, kwa saa yoyote ulionayo, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah anawazungumza makafiri na wanafiki, Ambao walikuwa wanadhihirisha upenzi kwa Bwana Mtume. Kama inavyoonekana katika zama zetu, makafiri huonesha upendo kwa waumini, hata wakati mwingine hujaribu kutujengea misikiti, hata wakati mwingine hujaribu kutusaidia katika mambo yetu Waislamu, lakini ukweli wanayoyaficha ndani ya moyo wao ni makubwa kuliko msikiti wanaojenga, kuliko kanzu atakayokununulia, kuliko kuja kwake katika shughuli ya hitima au maulidi. Usifikiri kuja kwake hapo eti ndiyo anakupendeni sana. Hapana, wanayoyaficha ndani ya moyo wao Mwenyezi Mungu ametuambia akbar, ni makubwa mno. Hata mara moja haitokei kafiri akawapenda Waislamu, haiwi. Na ndiyo maana Mungu akatunukulia maneno ya Nabii Allahi Ibrahim ili maneno yale kwetu iwe kigezo. Maneno gani hayo? Inna buraau minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wabada bainana wa bainakum aladawatu walbaghdhau abadan, sisi na nyinyi ni wagomvi milele, hata tuuminu billahi wahada. La kusikitisha na la kushangaza, dini mseto unawakuta mashehe wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu eti wamekusanyika wanaomba mvua. Ya subhanallah, huo mtihani. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasula walau kana abaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman. Hao ndio waumini wa kweli. Ukiwaona watu wanaabudu pamoja, hao sio waumini wa kweli kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndiyo anatuambia hapa, ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhu, kwa malengo eti wamfiche Mwenyezi Mungu dhamira zao. Ala hina yastaghshuna thiyabahum, zindukeni pale watu wanapojifunika maguo yao. Ay yataghatuna bithiyabihim ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Mungu anajua siri zao, Mungu anajua wanayoyadhihirisha, anatufahamisha hivyo. Kwa nini anajua? Innahu alimun bidhati sudur. Mungu amekwenda mbali zaidi, anayajua yaliyofichwa katika vifuo vya watu. Mungu anayajua. Innahu, kwa maana hiyo ndiyo illa au ndiyo sababu ya kutwambia Mungu hata wakijifunika maguo anajua. Liannahu alimun bidhati sudur, kwa sababu Mungu anayajua mpaka yaliyofichikana katika vifua vya watu. Ay alimun bima fil qulubi. Baada ya maneno haya, subhanahu wa ta'ala anasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Wama min dabbatin, hakuna mnyama yoyote awe mwanadamu au awe wanyama wengine, wote hao wanaotembea katika mgongo wa ardhi, illa ala Allahi rizquha, isipokuwa riziki yao iko katika dhamana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiyo aliyechukua dhamana ya riziki. Na wallahi, kabla hatujaendelea, lau kama Mungu sikuchukua dhamana, dunia ilipofika Ingelikuwa watu hata hawajui watakula nini, hata watu wataishi vipi, lakini kwa sababu suala la riziki dhamana kachukua Mwenyezi Mungu, tunaishi hivyo hivyo kibabebabe duniani. Tayib, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, anasema Mwenyezi Mungu riziki yake iko kwake huyo mtu. Aima min shay'in, hakuna chochote, yadubu ala wajhi al-ardi, kinachotembea na kutambaa katika mgongo wa ardhi, min insanin, awe mwanadamu au hayawanin au mnyama, illa takaffala Allahu birizqihi, isipokuwa dhamana ya chakula na riziki amechukua Mungu, tafadhulan minhu taala, kwa ihsani zinazotoka kwake, wa karuman, na kwa ukarimu. Fakama kana huwa alkhaliqu, kama ilivyokuwa yeye ndiyo muumba, kana huwa raziqu, amekuwa vivyo hivyo yeye ndiyo mwenye kutoa riziki. Anasema subhana. Tayib, wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaaha, Mwenyezi Mungu anasema anajua kiumbe wangu huyu akizaliwa atakwenda kuishi wapi, na anajua kiumbe huyu atakufia mahala gani na kuzikwa wapi. Yote hayo Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Wa ya'lamu mustaqarraha, anayajua makazi ya kiumbe huyo, wa mustaudaaha, na anapajua mahala ambapo mja huyo atakufa na kuzikwa. Hiyo ni tafsiri ya Ibnu Abbasi. Neno mustaqarraha ay haithu taawi ilaihi min al-ardi, mahala gani atakaa. Wa mustaudaaha, na mustaudaa almaudhiu alladhi tamutu fihi fatudfanu, ni mahala atakapokufa na kuzikiwa, anayejua ni Mwenyezi Mungu. Wanawazuoni wengine wanatafsiri mustaqarra, Mwenyezi Mungu anayajua makazi ya huyu mwanadamu katika tumbo la mama yake, atakaa tumbo la mama gani, na atakaa kwa miezi mingapi, na atazaliwa siku gani, anajua. Lakini wa mustaudaha, na anajua siku ya kuzaliwa kwake kutoka katika tumbo la mama yake akaliacha na kuja kuanza maisha mapya ya dunia. Allah tabaraka wa taala anayajua hayo. Kullun, yote hayo, fi kitabin, yako katika kitabu cha Lauhil Mahfudh, mubin, tena yako wazi wazi. Ay kullu minal arzaqi wal aqdari, na qadari, wal a'mari, na umri, musattarun fi lauhil mahfudhi, yote yameandikwa katika lauhil mahfudh. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anatuelekeza katika somo zima la qadari. Somo zima la qadari, antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yaumil akhir, lakini wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Hapa ndipo anapotuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiyo anayejua kila kitu, ameshakadiria kila kitu. Tayib, wa huwa alladhi, na yeye ni Allah ambaye khalaqa samawati, ameziumba mbingu saba, wal arda, ameziumba ardhi saba, fi sittati ayamin, katika muda unaokadiriwa kuwa siku sita. Na makadirio haya kuwa ni ya Mwenyezi Mungu, maana yake mbingu na ardhi ameziumba katika muda wa siku sita.
Kwa nini tunasema panakadiriwa? Kwa sababu wakati panaumbwa mbingu na ardhi hapakuwapo jua na mwezi. Kwa maana hiyo, kupitia jua na mwezi ndiyo tunaweza kupata masaa na mchana na usiku. Kwa hivyo hivyo vitu havikuwepo. Ndiyo Mwenyezi Mungu anatufahamisha, wa huwa, na yeye Allah kwa uwezo wake, khalaqa samawati, ameziumba mbingu, wal ardha, akaziumba na ardhi, fi sittati ayamin, katika muda wa siku sita. Siku sita zenyewe za kukadiriwa. Ameviumba vitu hivi katika muda wa siku sita. Ai khalaqaha fi miqdari sittati ayamin, katika muda unaokadiriwa kuwa ni siku sita. Min ayami dunia, katika hizi siku za duniani. Wafihi, na katika maelezo ya hii aya, alhathu, Mungu anatuhimiza Waislamu. Alhathu, Mungu anahimiza lilibadi, anawahimiza waja ala taanni fil umuri, mambo yao yote wayafanye kwa upole, wasikurupuke wakataka kila kitu kikamilike leo. Mungu anatutaka na kutuhimiza tuwe na sifa inayoitwa ataani, mambo yetu tuyafanye kwa upole na kwa busara. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anao uwezo ala khalqil kainati, juu ya kuviumba vyote vyenye kuwa, bilamhil basari, kwa mpweso wa jicho tu anaweza akaviumba vyote kwa mpweso wa jicho. Lakini kwa kuwa alikuwa anataka kutufahamisha kwamba mambo kuyafanya kwa upole, mambo kuyafanya kwa hikma ni jambo linalotakiwa, ndio akaumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita. Na Mtume akaja akatusomesha akasema, ataani min Allah, jambo lolote likifanywa kwa upole na busara, basi huo muongozo tunaupokea kutoka kwa Allah. Lakini walajalatu, kufanya mambo kwa kukurupuka, elewa mina shaitani, muongozo huo unatoka kwa sheitani. Kwa kuwa sisi ni akina baba, kwa maana hiyo sisi ni waume, hata ndani ya majumba yetu, bibi, unaweza ukarudi mpaka wakati wa kufutari, futari haijaiva. Unaweza ukarudi nyumbani kitanda hakijatandikwa. Unaweza ukarudi nyumbani wakati wa kula chakula kikawa bado, ukauliza kidogo, mpaka saa hizi bado futari? Jawabu la kutoka upande wa pili likawa halikuridhisha kidogo. Kama ingekuwa rahisi, si ungekuja mapema ukakuna nasi? Unaambiwa maneno kama hayo. Sasa maneno kama hayo yasikupelekee wewe tena ukajaa tele upepo, ukaanza kujibizana naye, unanijibu mimi hivyo wewe, unaniambia mimi hivyo wewe, basi mimi subiri subiri, utanisumbua nini? Kama umeshindwa sinipe tu mzigo wangu niondoke. Ukaingia ndani ukachukua kalamu unaandika moja, anakwambia mimi nataka zote tatu. Na kwa kuwa wakati huo kibwengo yuko kichwani wewe na yeye kibwengo yuko kichwani, talaka zinakwisha hapo. Baadaye sasa mnawaangalia watoto wanane wako hapo, wote wanataka huduma ya baba na mama. Munaanza kutafuta mashehe, eti shehe, talaka tatu za pamoja vipi? Kwani wewe mtu ukimpa 300,000 za pamoja inakuwa tabu kuzipokea? Unafanya uhuni usiokuwa na sababu hapo. Unafanya uhuni bure. Ushatoa tatu alafu unauliza talaka tatu za pamoja, unamuuliza nani? Sisi tunasema tunawafata masalafi, si ndio? Tunawafata masalafi sisi. Hivi Omar ibn Abbas, Uthman, Ali ibn Abi Talib na wengine katika maswahaba hawakuwa masalafi hao?
Wakasema talaka tatu ukikurupuka ukazitoa zote zote tatu tayari. Hawa hawakuwa masalafi, uje kuwa salafi wewe leo. Bali khalafa min ba'dihim khalfun, wewe mkorofi sio salafi. Ushafahamu eh? Ni hivyo. Kwa hivyo tulia, jambo lolote lile, hata ukitaka kumuacha mke, muache mke akiwa yumo ndani ya nyumba yako, hata miezi miwili mitatu, uulize moyo wako, nikisha kutoa talaka kwa bibi huyu, kweli ninaweza kumsamehe nikimkuta kapakiwa katika kliki? Manake sharti za kliki mpaka umefahamu bwana. Wazungu bwana wanajua mambo. Naweza kuvumilia? Kama unaweza kuvumilia, toa talaka, lakini usikurupuke. Mtume anakwambia alajalatu mina shaitani wataani min Allah. Tumia busara, usiwe na pupa katika kila jambo. Kwa mtoto wako, hata kafanya ukorofi, usimfukuze. Unapomfukuza ndo unazidi kwenda kumpeleka huko anakwenda kuyoyoma. Kaa naye, fanya busara, tumia hikma. Kama kuna ami yake mwite, kama kuna shangazi yake mwite, lakini wazungumze naye. Usikurupuke tu hapa nyumbani tena upaone kama mbinguni. Isiwe hivyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi. Uwezo wa kuziumba ile kun fakana anao, lakini kachukua muda huu kutufahamisha sisi viumbe wake kwamba mambo yaende kwa busara, mambo yaende kwa hikma. Ndiyo, wa huwa alladhi khalaqa samawati wal arda, ameziumba mbingu na ardhi fi sittati ayyam, katika muda wa siku sita. Ay khalaqaha bimiqdari sittati ayyam min ayami dunya. Wa fihi alhathu lilibadi, wanahimizwa waja ala taanni fil umur, fa innal ilaha, kwani Allah tabaraka wa taala alqadir ala khalqi lkainati, mwenye uwezo wa kuviumba hivi vyenye kupatikanwa, bilamhil basari, kwa mpweso wa jicho tu, khalaqaha fi sittati ayyam, lakini ameziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita. Wa kana arshuhu ala almai, wakati anaumba mbingu na ardhi, arshi yake ilikuwa katika maji. Kwa hivyo katika viumbe wa mwanzo kabisa ni arshi na maji. Wakati huu Allah anaumba mbingu na ardhi, arshi tayari ipo, maji tayari yapo. Na kwa maana hiyo ndiyo ile akida ya wale wanaozungumza kwamba Mwenyezi Mungu kakaa katika arshi. Hii akida ina mapungufu mengi. Wanawazuoni salafu saleh wanatuambia kana Allahu qabla kulli shay'in, Mungu alikuwapo kabla ya arshi, kabla ya mbingu, kabla ya chochote. Wa huwa alana, na yeye Mwenyezi Mungu hivi sasa yuko kama alivyokuwa kabla ya kitu chochote. Mungu hategemei mahala popote, wala Mungu hana sifa ya intiqal, kugura, atoke hapa ende kule, atoke kule aje hapa. Mungu hayuko hivyo, bali ilmu yake Mwenyezi Mungu imevienelea kila kitu. Yeye mwenyewe hakuna anayemfahamu isipokuwa ni yeye mwenyewe Allah Subhanahu, ndiyo anayejifahamu. Tunakwenda pamoja. Wakana arshuhu ala almai. Imamu Zamakhshari anatuambia ma kana tahtahu khalqun, hapakuwapo chini yake kiumbe chochote. Wa fihi dalilun ala anna al-arsha wal maa kana makhluqaini qabla samawati wal ardi, vilikuwa vishaumbwa kabla ya kuumba mbingu na ardhi. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameumba mbingu akaumba ardhi? Kwa madhumuni haya, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, Anataka kuwaweka katika mgongo wa ardhi, anataka kuwaweka chini ya mbingu, alafu awape majukumu, aangalie ayyukum, ni yupi kati yenu ahsanu amala, atakayefanya amali kwa ikhlas. Katika Surati Al-Mulk Mwenyezi Mungu anasema maneno kama hayo, tabarakalladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, ameumba umauti, ameumba uhai, liyabluwakum, kwa madhumuni Mungu anataka kuwatia katika majaribu, anataka kuwatia mitihani, awape mitihani. Ayyukum ahsanu amala, ni yupi kati yenu atakayefanya amali kwa ikhlas. Mungu hakusema ayyukum aktharu amala, nani atakayefanya amali nyingi. Amali nyingi zisizokuwa na ikhlasi hazina maana yoyote. Sawa. Wa akhlisu niyya qabla al-amali, wanatuambia mabwana hivyo, itakase nia yako kwanza kabla ya amali yoyote unayotaka kufanya. Leo wewe ukitoa mfuko wa saruji mitano tu, basi BBC awepo, Deutsche Welle wawepo, Sauti ya Amerika nayo ipatikane, ZBC ndio wenyeji, umefahamu, na kebo atafika. Kwa nini umewaalika wote hao? Eti unataka kutoa mifuko mitano ya saruji? Hii haitolewi kwa ajili ya Mungu. Una mipango ya mwaka 2020 na ngapi sijui. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Kuna watu wanapigania kupata duniani, mifuko yake ya saruji imbebe, kaleta busati zulia msikitini limbebe, yani yeye anaiangalia dunia tu. Wama lahu fil akhirati min khalaq. Tunasema hivi, tunawataka wenzetu wakafaidike na kile wanachokitoa. Kwa hivyo tumeambiwa watoe kwa mkono wa kulia, wa kushoto usijue, ili wakapate thawabu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii kutoa na ma BBC na ma TBC na wanafilisika.